Nimenasa. Nimenasa. Mungu wangu, tazirika, nitapata aibu.
Mama! Mama!
Tusaidie, nimenasa.
Mama! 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 Ah!
Usiite baba yako.
Mchawi huku kanasa.
Sifanye hivyo.
Mama!
Eh? Ya, toba. Yaani nyie mnanijia mimi, mnakuja kwenye nyumba yangu, si ndio? Mnakuja kuanga kwenye nyumba yangu, si ndio? Unashinda kuanga nyumba zote, unakuja kuanga kwenye nyumba yangu. Mnatafuta nini nyinyi majirani? Kwani uange kwangu?
Unakuja kuanga omboi? Eh? Nyumba zote umezikosa unakuja kuanga omboi.
Huyo atajuta.
Sikiliza, sikiliza dini, sikiliza dini. Mimi namshusha. Eh? Yaani wewe utapigwa kama misomisondo leo. Namshusha. Sikiliza dini, subiri.
Wewe nakujazia nzi. Wewe nakujazia nzi leo. Nakujazia nzi. Majirani! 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 Mimi nakuaminia mwanangu kidume, uogopi uchawi. Mshushe, wewe utajuta. Utajuta na kujazia nzi leo. Yaani huyo leo tunamtembeza hapa mtaa mzima, tunakudhalilisha wewe.
Astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, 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 subhanallah.
Unaenda mbaya kijinga. Ona macho alipomtoka kasa kwa kuchemsha. Mama mzima, unaona aibu tu, juso limemtoka sio. Unakujaje kuanga kwenye nyumba za watu? Wewe utajuta. Wewe na kutembeza kwa serikali za mitaa na kutembeza kila mahali, wananzengo wajue mwanga wewe, mwanga mkubwa. Chefu unaangawanga tu ujinga ujinga hapa. Eh? Nakwambiaje mke wangu, huyu atajuta.
Mume wangu, tumpe nafasi ya kumsikiliza.
Eh? Nafasi gani? Mwanga unampaje nafasi? Haina haja kumpa nafasi huyu mwanga.
Uda wake nganga stili wa tofa tu.
Eh? We baba, wewe utaua. Utaua. Baba utaua, sitaki juisi mimi.
Usihukumu mwanangu,
Nachekea afu mwisho wa siku anakuja kutuangia kila siku, anaturudisha nyuma kimaendeleo.
hautaki kuhukumu. Mungu wenyewe amekataza na vitabu vya dini havipendi. Tupishe
Mbeta udini wakati mtu mchawi la kumuua wewe.
Mwanangu kaka za uso huyo anaweza akaua. Wewe leo wewe tunadili na wewe. Macho amekutoka kata za bajaji. Chezea kwingine, sio nyumba za watu.
mume wangu, huyu ni mwanamke mwenzangu, hebu tupishe nizungumze naye, huenda akanielewa.
Eh?
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaweza akatubu na akabadilika.
Wewe una bahati, lakini bado nakuita na nzengo. Ngoja. Ngoja. Nakujazia watu wewe, nakujazia nini? Ngoja.
Mamangu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata dini hairuhusu kufanya hicho unachokifanya. Huoni kama umedhalilika? Huoni kama umejitia aibu? Huu ni mwezi wa toba, kumrudia Mungu wako. Huwezi jua umebakisha siku mbili moja. Huoni kama unadhalilika? Huu ni mwezi wa kumrudia Mwenyezi Mungu, ni mwezi ukae nyumbani na familia ufanye toba. Mamangu.
Ndio kuelewa, lakini usinitangazie. Nifichie siri yangu.
Pole.
Bwana Kipara, afadhali nimekuona. Mimi ninavyokuambia hapa, yamenifika hapa. Na mazonge na majaribu, huu mtihani bwana. Nyumbani kwangu mchawi kanasa. Mchawi amenasa, tumemkamata, tunataka tumpige. Mke wangu mwacheni, na mazungumzo na mwanamke mwenzangu. Nipishe. Nikasema hata hii nafasi ya kuniambia nipishe, ngoja niende ngazi za juu. Hapa nilikuwa naenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, nikitoka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa naenda Central Zone polisi, ngazi za juu Central Zone. Yule anakamatwa anafungwa, na akifungwa afungiwe hapa, anaenda kufungwa huko South Africa. Kuna sehemu panaitwa Sobibo. Sawa, ile gereza la Sobibo anakaa kwa miezi miwili. Akitoka pale anapata tena ngazi za juu, anaenda kufungwa. Kuna gereza linaitwa Prison Break. Hilo gereza la Prison Break anafungwa kifungo cha maisha. Yule anakaa anaondoka na uchawi wake.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, majini na mapepo yamefungiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unapoenda huko Sobibo, sijui Central Zone, Mwenyezi Mungu hapendi. Unaweza ukawa na wewe shetani ukafungiwa, kwa sababu hayo ni mambo ya kishetani. Inatakiwa umpe mawaidha ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na anayafurahia. Kwa hiyo Bwana Mwakatobe, mimi naona ungerudi nyumbani ili mradi kwenda kumpa mawaidha, kwa sababu wewe unapompa mawaidha na akibadilika kupitia wewe, unapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi nimekuelewa. Sawa baba, nimekuelewa na kwa heshima yako tu. Bwana Kipala, kwa heshima yako. Kwa heshima yako mimi siendi ngazi za juu wala ngazi za chini. Sawa, wala ngazi za fundi siendi. Sawa, kwa heshima yako. Kwa heshima yako. Siendi kokote.
Saumu inapanda.
Mimi nimefunga mzima wa afya, na ninavyokuambia mimi na familia yangu wote tumefunga. Wote wazima wa afya, buheri wa afya, tumeamua tufunge, tumetia nazili kabisa, mwaka huu lazima tufunge wote.
Basi inshallah, basi acha mimi nielekee zangu kijiweni hapo kidogo, baadaye tutaonana msikitini inshallah.
Haina shida baba. Mimi narudisha ugoko wangu, narudisha kwa zangu.
Inshallah.
Sawa baba.
Sheikh bwana huyo. Allahu Akbar.
Asanteni. Naomba lakini msinitangaze kwa majirani zangu, nifichie aibu yangu.
Usijali mamangu, siwezi kufanya hivyo. Wewe ni kama mamangu mzazi. Kubwa zingatia tu tuliokuhusia sisi na familia yangu. Usiache ibada, mrudie Mwenyezi Mungu, hasa na kile kikundi cha wanawake, usiwe na kosa. Ni hayo tu mamangu. Mwenyezi Mungu akusimamie na akupe mwisho mwema katika hii dunia.
Lakini usiende kunitangazia kwa wanafunzi wenzio huko, nitadhalilika mwenzio, uso wangu nitaweka wapi hapa kijijini? Hamna hata mtu anayejua kama mimi mchawi.
Usijali bibi, mimi siwezi nikakutangazia, kuwa na amani. Ila tu usisahau kuswali, usisahau kusoma hivyo vitu, hakikisha unamwomba Mwenyezi Mungu. Haya yaache, sio vizuri bibi. Sawa.
Sawa, nakuelewa.
Haya mamangu.
Haya, asanteni.
Haya, karibu tena.
Tulia. Tulia, mimi ndio UTI sugu.
Nani?
UTI sugu.
Wewe mwizi mpya kijijini hapa, kwa sababu sijawahi kusikia mwizi anaitwa UTI Sugu. Sawa baba, UTI Sugu. Sterling, sawa, niachie nikupe kitu. Baba, tutauana baba, nakupa kila kitu unachotaka. Hata ukitaka kanzu mimi nitavua inshallah.
Walaula wala kwata. Unataka kunikaba? Okay, don't worry. Nikabe. Nikabe.
Oya, kaza basi. Mimi nakujua, kazi yangu ikujui. Mimi nipo kazini.
Yaani wewe haunijui mimi. Akati mimi ni babako mdogo, rafiki wa babako. Na nimekulea toka ukiwa mdogo mpaka hapo ulipofika. Kosa langu lipi kukulea? Wewe ni mtoto wa Kiislamu na Uislamu ni imani. Umesuka sio madreda, sio madredi hayo. Maeleni masikioni, we Zuchu. Wenzio wanajiblandi, wanajiita majina mazuri. Utasikia nani jina lako? Na mimi kuchaiva. Wewe UTI sugu. Mimi nikajua ni mwezi mpya. Angalau pale kwenye UTI mwisho ungemalizia wana man. Tungeita UTI wana man. Ila sugu, which is which? Isitoshe wewe ni mtoto wa Kiislamu na umelelewa katika maadili ya Kiislamu. Baba yako mtu wa dini, mama yako mtu wa dini. Unashindwa hata na ule mdogo wako wa mwisho naye ni mtu wa dini.
Namchola babu, kausha.
Kweli dunia ina mambo. Ingia kwenye mitaa wazushi wamezagaa. Duniani ukilemaa upati kitu kabisa, upati kitu kabisa. Okay, don't worry. Lazima nikamwambie hizi taarifa baba yako. I am trust me. Just do it.
Sosi saa 7 sasa tushazoea kila siku hapa, ikifika saa 7 tu misosi changanga, yani masonsolova nini matambi mawali manini maugali matende, yani watu ile sha wanabonda nini michakato nini, maisha yanaendelea. Lakini sasa mpaka saa 7 jua linawaka, ndani hamna msoso kukinda wala ni mimi na ubao je, sielewi.
Astaghfirullah, astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kakangu, ina maana hujui kwamba ni mwezi wa Ramadhani? Watu wote humu ndani tumefunga. Baba amefunga, mama amefunga, mimi nimefunga. Wewe ni nani usifunge kakaangu?
Mnazingua. Eh? Hata bi mkubwa akija pia nitamchalazia nganganga ndindi ndindi, yani anayumba ujue.
Kule kwenu mbona mnabwata? Mnabwata bwata, mnapiga kelele. Mtaa mzima mnabwata nyie bwana. Kwa nini lakini?
Baba, hebu ongea na mwanao. Ametoka huko alipokuwa, anafika hapa ananiuliza chakula Ramadhani yote.
Wewe, yani mwezi mtukufu wa Ramadhani unadai chakula mchana kweupe, eh? Jua linawaka totolo, unadai chakula. Hebu kuwa na aibu basi, eh? Mwezi mtukufu inatakiwa ufunge. Dada yako kafunga, uwe mtoto wa kiume kwani usifunge? Mi baba yako nimefunga, mama yako kafunga. Uwe na aibu, uwe hata na kaba, mtoto wa kiume kaza. Kwani usifunge upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Funga bwana, hujafunga
Lakini sasa watu ushazoea ile saa 7 nini tunakinda. Eh? Sasa mpaka saa hizi yani saa 7 jua linawaka, hakuna chochote huko ndani, masufuria yanakuangalia tu hivi kama sio misoropa kidwazi nini. Sasa unayumba, hata wewe bibi mkubwa mwenyewe pia akija nitamchana. Sasa mnayumba katika ratiba ya msosi hapa ndani. Kila siku tushazoea misosi, sasa maana habari za kushinda na njaa tutakuja kuuana na vidonda vya tumbo ujue hapa ndani.
chefu. Yaani unaacha kufunga, unawaza masuala ya kula. Funga upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sawa baba?
Sema nini? Hiyo misoropa unaleta dingi ya kidwanzi. Dingi, dingi, dingi unayumba. Na bibi mkubwa akija pia nitamchalazia. Hiyo sio misondo, hiyo miayusho.
Chefu, wewe unatakiwa ufunge. Ona anavyoona aibu, juso limemshuka shuu, macho yamemtoka kata za bajaji. Mwanangu, wewe funga. Sawa, kufunga ni sunna, unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sawa mama? Mi baba yako nimefunga, mama yako kafunga, yule asifunge kwa ajili gani? Nyumba zima tunafunga bwana. Sio vizuri. Ale.
Baba, ina maana na wewe ni kobe la mchana? Kwa hiyo wewe hujafunga babangu. Wewe si ndio ulikuwa unamwambia kaka pale afunge? Cha ajabu umekuja kukaa chooni unakula. Kweli babangu?
Kufunga kipaji binti yangu. Yaani kukaa na njaa asubuhi mpaka jioni. Kipaji. Kukaa na njaa kipaji. Binti yangu mimi nimekaa na njaa, imefika saa 7 sasa hivi muda wa kula. Kila nikiangalia naona minyoo tumboni inarukaruka tu. Minyoo inapiga sana tumboni, nikasema hata ngoja nije nipate kula kidogo niistiri minyoo. Njaa mama, nisamee mama yangu.
Sasa wewe umeshindwa kuvumilia, sasa hivi saa 7 imebaki madakika mangapi ili ifike hiyo saa?
Hapana binti yangu, iwe siri sawa mama, iwe siri, siri yako usimwambie mtu sawa. Usimwambie mtu yoyote, nimepitiwa tu, nimegafilika mama yangu, njaa njaa. Sawa mama.
Sawa, hebu toka kalie huku sasa.
Haya, ngoja
Nishafungulia.
simwambie mtu mama, sawa, siri yako hii. Nazilika mie. Yaani hili ni jambo la heri, jambo zuri. Ukisikia udugu, udugu ndo huo, udugu kufaana. Bwana Kipala kutoa miguu yako, mguu mosi mguu pili, mpaka nyumbani kwangu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu unakuja, tunapiga stori, tunabuguzi buguzi muda, bwana, tunapiga soga kidogo, bwana, stori tunaziweka udambu udambu, mayonaizi. Jambo la heri, huu ndo udugu. Ukisikia udugu ndo huu.
Mimi nimekuja hapa Mwakatobe ndugu yangu. Shida yangu ni UTI, sijui nimemkuta
UTI? UTI ndo nani?
UTI sugu.
UTI Sugu ndo nani? We bwana umekosea nyumba. Humu mimi sina mtoto anaitwa UTI Sugu. Wewe umekosea nyumba. Umenifananisha bwana, umekosea nyumba. Watoto zangu wote unawajua na majina unayajua. Ah, UTI Sugu inahusu.
UTI Sugu ni mwanao.
Wewe niambie koma.
Koma. Na isitoshe anakaba watu, anawapola watu mali zao. Leo nikakutana naye kanipiga ngeta. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanisaidia. Ile nageuka Hamadi namkuta yeye Shabani. Nikasema walaula wala kwata. Nikamwambia Shabani, mimi si baba yako mdogo. Akasema anijui, anitambui. Kwa kweli nilisikitika sana. Nikasema nitamfuata Mwakatobe na nitamueleza hili swala.
Ah. Jamani, yaani mwanangu huyu huyu Shabani wa kukukaba wewe. Ah, dunia imeharibika. Dunia imeharibika, haiwezekani. Haiwezekani mtu anakukaba kijingajinga alafu anajiita majina ya ajabu UTI Sugu. UTI Sugu ndo kitu gani? Nakwambiaje? Leo atajuta. Leo atajuta. Sheikh Pala, leo namuonyesha huyu mtoto. Namuonyesha. We Shabani. Shabani. We Shabani. Hebu njoo. Njoo. Mambo ya kijinga. Wenzetu wanazaa watoto, sisi tunazaa kokoto. Haya we vipi? We unaitwa UTI Sugu? Hilo jina kakupa nani UTI Sugu? Mimi nimekupa jina wewe, jina lako Shabani Mwakatobe. Haya unaitwa UTI Sugu, kakupa nani hilo jina? Wewe uitwe UTI Sugu na mimi babako niitwe nani? Uitwe UTI Sugu, mimi babako niitwe nani? Niitwe Azuma sasa. Haya niitwe Azuma. Wewe si UTI Sugu, mimi niitwe Azuma. Niitwe Azuma. Acha mambo ya kijinga bwana. Unaiba ili iweje? Sitakufundisha tabia hizo mimi. Wewe inatakiwa bwana, wewe unaswali sana, unaomba dua, unaiba ili iweje? Mimi sipendi bwana.
Nikajichanganya tu ngingingi kwenye misondo yetu nini nganganga, mimi nikapiga nini, lakini sijampiga punch. Kama vipi, sorry.
Sori hiyo ya kiatu, sori ya sambusa.
Sijampiga punch.
Bwana, hiyo tabia ikome na uache mara moja. Unanidhalilisha, unanifedhehesha mimi. Au nimwagie lazi? Ah, namwagia lazi. Namwagia lazi mimi, naacha maparachichi yananing'inia walu, anakuwa chizi huyu. Nimwagie lazi? Sipendi bwana.
Waswahili wanasema mtoto akinyea mkono hautakiwi ukate. Unatakiwa usafishe ili uendelee nao na matumizi mengine. Mimi naomba kwa hili nimuombe msamaha. Ila atakaporudia tena utafanya maamuzi kama mzazi. Nadhani tumeelewana. Sheikh Shabani, mimi nina imani aliongea baba yako umeyasikiliza vizuri kwa makini. Sisi Waislamu Mwenyezi Mungu katuamrisha kuja kufanya mambo mema, sio kukaba watu. Mimi na baba yako zamani sisi tulikuwa tunakaba, na tulikuwa tukabi watu wa kawaida unaoona wewe hapa. Sisi tulikuwa tunakaba wazungu. Tunatoka hapa tunaenda Mbezi pale airport tunadandia ndege. Mimi nishai kumkaba Kylian Mbappe, baba yako anajua hiyo.
Kwenye mechi lakini uwanjani. Uwanjani.
Basi Sheikh Shabani, mimi naona ufuate yangu aliyokuwa mema, mabaya usiyafate, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Kila mtu anakosea. Kama Ibilisi tu alimkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akampa adhabu, mimi nisikosee nani? Kwa hiyo Sheikh Mwakatobe, mimi naona limeisha.
Ah, nenda nani? Nenda nani, toka bwana, watu wazima tumekaa tunaongea hapa. Shehe wangu litaisha hilo, nitaongea naye kijana wangu. Ameteleza, japo hana matope wala maji, ameteleza, nitaongea naye. Sawa baba. Wewe kibaya, wewe. Tangu niko kule na kuangalia umekaa juani unachaji sola tu. Nimekuangalia unavyochaji sola, pala linawaka moto. Bala hili limekuwa kama sola. Bana, hapa beti fulu. Bala limeshaja chaji, fulu chaji. Mara upige simu, unapiga simu za hapa tu, unawaza mwenyewe unapiga simu. Bwana, simu zinaita zinakata.
Simu zinaita zinakata. Mara kwa kule nikakuona kabisa kuna dada yule anasemaga namba unayopiga kwa sasa haipatikani, tafadhali jaribu tena baadaye. Simu zinaita zinakata, simu zinaita zinakata. Unachaji sola tu, pala kaa sola pala limekuwa linawaka, utafikiri bati jipya. Haya, kulikoni? Vipi, mbona kinyonge? Mbona uko hapa juani? Pala linawaka moto.
Mimi sitaji sola, ila hapa nakaa nawaza nifanye jambo gani ili mradi kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Unajua tupo kipindi cha toba sasa, na Uislamu una nguzo tano, na moja kati ya nguzo ni kwenda kuiji Maka. Pesa ya kwenda kuiji Maka hatuna, shehe wangu, hata sadaka ndogo ndogo zitushinde. Sasa mimi shehe wangu hapa kitu ambacho ninachowaza kwenda kwa watoto yatima, kwenda kutoa sadaka kidogo, shehe wangu.
We, hilo jambo la heri, jambo la heri ni jambo zuri kweli kweli. Mimi nilivyokuona nikajua labda unawaza wewe, sio bure. Unachokiwaza wewe, unawaza mikopo ndio itakuletea matatizo, madeni, vikoba, bwana. Kumbe sio lolote. Kumbe unawaza jambo jema, unaweza kutoa sadaka. Aya, mimi nimejifunza kitu kizuri jamani. Mimi mwenyewe nitatoa sadaka. Mwezi mtukufu wa Ramadhani nimefunga. Kwa nini sitoe na sadaka? Nipate thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitatoa sadaka.
Nikupongeze kwa hilo. Na siku hizi bwana Mwakatobe una imani sana, na Uislamu unahitaji imani. Kwa hiyo alhamdulillah, tuombe uzima.
Inshallah. Hilo jambo la rehema. Jambo la rehema na jambo zuri. Mimi nitafanya hivyo. Sawa baba, lakini usikae sana hapa juani, umekaa muda mrefu sana juani, utalipuka. Baba, utalipuka. Utalipuka hapa, utabaki puu kutokana na hili jua. Alafu mimi utanipa shida kwenda kuita fire. Sawa, zima moto watanipa tabu.
Sawa sawa shehe, nimekuelewa.
Usikae juani baba.
Sawa.
Na uwe weusi, mweusi kana nani? Chungu cha bibi. Usikae juani, utalipuka.
Mume wangu, mume wangu.
Oa mamwela ashaingia mtaani. Boa polisi.
Yaani hapa na buguzi buguzi navutavuta muda na kazi ya swaumu hapa nipate muda wa kufuturu. Muda wa kufuturu ukifika tu kwa raha zangu na chati chati hapa, naingia huku naingia huku, mambo ya mtandao haya. Muda wa kufuturu ukifika naunganisha mwendo wa kula matonge kwa raha zangu. Toba wewe nyie vipi wewe? Jamani, mbona kulupu kulupu kwenye nyumba za watu mnaingia hadi ndani jamani bila hodi? Haya, kuna nini? Mtokeni bwana. Tokeni. We baba vipi hapo? We baba vipi hapo? Nini?
Huu nimefumania na mke wangu.
Hey, wewe mwezi mtukufu wa Ramadhani unafumaniwa? We mtu nusu vipi bwana? Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa toba, inatakiwa ufunge, umrudie Mola wako ili upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unaendekeza ngono, umalaya tukuoga. Hebu acha hayo mambo. Huu mwezi mtukufu inatakiwa ufanye toba. Umenyimwa ufupi wa kimo. Inatakiwa umwombe Mwenyezi Mungu akupe urefu wa thawabu. Na wewe ukienda Firdausi upate kulala, upate kula maisha, unaendekeza ngono tu.
Sikiliza mzee Mwakatobe, sitaki maneno mengi hapa. Nenda kuishi naye huyu.
Jamani, wewe kuwa makini, kambeba kama kiroba cha sukari. Anaondoka naye kama kiroba cha taka, baba mwepesi anakwenda kufa yule jamani. Anaenda kupigika. No.